Unakotoka kwema kweli dadangu?
Kwema.
Siamini kwamba ni kwema dadangu kabisa, kwa sababu jinsi nilivyokuona unavyotoka kule, nikikutizama tu na kulingana na kipawa ama majali walioniajalia Allah, nikajua wewe hauko sawa.
Au si hofu.
Naam,
Mimi mzima kabisa, kwenye nimetoka alhamdulillah, kuzima kwenye naenda alhamdulillah.
nikisema hauko sawa ninamaanisha huko ulikotoka kuna ugomvi, na ili labda basi uswadiki hili ninalosema, wewe si ni Shamimu binti Hasani,
Umejuaje?
mtoto wa mzee Hasani, misheni kule.
Umemjuaje?
Tena bado haitoshi, wewe si umeolewa na Asu, si mke wa Athman wewe?
Umemjuaje lakini?
Mimi mgeni huku, lakini Mwenyezi Mungu ameniajalia hichi kipawa ili nisaidiane na waja wengine. Na hapa unajivika tu ujasiri, lakini kusema kweli hata wawaza kujitoa uhai hapo. Kama naongopea, sema naongopea.
Kweli kabisa.
Hauko sawa, una matatizo. Ndoa yako kwanza haiko sawa, una ugomvi na mumeo, na sasa unajiuta hata kuingia katika ndoa. Unatamani pia hata upewe talaka uachane na mmeo.
Kwenye nimetoka hako salama kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu hata naenda kwenye naenda na sijui hata naenda wapi.
Na ndo maana nakwambia Mwenyezi Mungu amelichukia swala la talaka. Mwenyezi Mungu amelichukia swala la mja kujitoa uhai. Kiumbe aliyepewa nafasi hiyo ni Israeli peke yake, na idhini yake kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mimi kuna jambo nataka nikueleze tu kama hautojali. Nataka tusaidiane.
Jambo gani hilo?
Mimi nataka nikufanyie dua wewe. Nikufanyie dua hizo, kama ni zohali, kama ni husuda, kama ni nini, zote zinaenda kukutoka na unakuwa salama sana.
Kweli kabisa.
Kwa uwezo wa Allah zinawezekana, ila kuna masharti kidogo.
Masharti gani?
Huwa katika hii dua ninapoifanya huwa kuna swadaka napeana, ambayo hiyo swadaka pia inasaidia katika wale mayatima na wale wengine. Ndio maana nasema kuna swadaka, kuna masharti ya swadaka. Na swadaka yenyewe kulingana jinsi nilivyokuona wewe na hali zako, najua kila kitu na kufahamu hata kulivyo unavyofikiria, kuliko unavyofikiria. Nahitaji utoe sadaka ya 3,000. 3,000.
Hapa nipo.
Najua ina uzito kwako kwa sababu hiyo 3,000 kweli huna. Mimi najua kila kitu kukuhusu na nakuona jinsi kwako ulivyo. Hapo ndani uko na shilingi 1,000 tu na 200 kwenye pochi yako. Inshallah kwa uwezo wa Maulana mimi najua unaenda kufungukiwa. Cha kufanya sasa basi, wewe utanipa hiyo shilingi 1,200 na hiyo simu yako. Kisha nitakuzuilia kabisa kama na mzigo wako, tufanye dua. Lakini dua hino ina taratibu zake. Utasimama, utaelekeza uso wako ama paji lako la uso kibla.
Yesu!
Kisha mimi nitafanya dua. Baada ya hapo wewe mwenyewe ndo unahesabu 1 mpaka 7. Mwenyezi Mungu kwa utashi wake kaumba mbingu 7, akaumba na ardhi 7, zina maana kubwa katika ulimwengu. Kwa hivyo baada ya maombi hayo, nina imani utakuwa umefunguliwa katika mbingu zote 7 na ardhi zote 7. Mume wako anaenda kurudiana na wewe, amani unaenda kupata, kila kitu kinaenda kuwa sawa, zohali zote kama husuda zote zinaenda kutoka na kuwa sawa. Dada, amini hilo. Tayari Shamimu binti Hasani?
Niko tayari. Bora nisaidie. Bora nipate usaidizi basi.
Inshallah, inshallah. Basi tusipoteze muda, tusaidia. Simu iko hapa ndani eh?
Kwenye hapo ndani.
Iko simu eh? Ah, sawa sawa, kwa sababu simu ya Oh, sawa sawa.
Yesu!
Sasa wewe utasimama, utaelekeza sura yako kibla ya. Mwenyezi Mungu, wakushukuru kwa uweza wako na kipawa hichi ulichoniajalia mimi mja wako.
Amin. Amin.
Tazama dada huyu na mitihani yake yote anayoipitia, lakini ukamkutanisha na mimi ili tukaweze kufanya dua hino, ukamfungulie yale yote, Kamuondolee uzito wake inshallah.
Amin. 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 Amin.
Ninaamini Mwenyezi Mungu anaenda kufanya makuu, unamrejesha upya dada huyu.
Amin. Amin.
Amin rabbil alamin.
This is not a dream.
Oh my God.
3, 2, 1.
Samahani, una nini?
This is not a dream.
Sasa nini? Nini mbaya?
Kuna mtu nilikuwa amekuja pale akaniambia niangalia huko, akaniombea, basi sijui sasa ameenda wapi mimi.
Subiri mwanzo, tulia tulia. Mchana huu waibiwa.
Yesu!
Alikuwa vipi jamaa?
Sai tayari, sai tayari, sai tayari amevaa shati nyingine hapo, mimi sikumwangalia vizuri, mimi nilikuwa akili yangu imechanganyikiwa.
Amevaa vipi? Amevaa vipi? Na kulikuwa kuna watu hapa barabarani. Tulia. Ah, mama pole. Ni matapeli mama. Ni matapeli wako na madawa, wanatembea na madawa mama.
Yesu!
Ndio hivyo walivyo, ndivyo wanafanya mama. Wanakudanganya mpaka wakati mwingine wanakuambia angalia huko, wakati mwingine wanakuambia nenda simama kule mbele, wanakuambia ukigeuka huko unapata hakuna mtu. Mami ushaibiwa, ndio imeenda. Maskini pole mama, usilie. Ulikuwa waenda wapi? Itakuwa ni heri usishinde kusimama hapo, maana yake ndio barabara yao, wanapita kila siku. Sawa mama. Jamani pole. Pole mama. Jamani hawa watu, sijui mbona watu wako hivi. Maana barabara kila siku mimi naipita. Lakini hakuna hata siku nimeshikwa. Lakini nimekumbuka kuna wakati mama alipita hapa, nikasikia pia akisema hivyo hivyo vile udada ambaye yasema. Aliibiwa vitu. Sasa tuende tuwafanya katika barabara, tutakaa hivi.